Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupinga vita dawa za kulevya duniani, na hapo ni jijini Arusha tarehe 25 ya mwezi Juni 2023, ambapo moja ya mambo aliyosema kwenye hotuba yake ni kwamba uchunguzi unaonesha ipo baadhi ya mikoa ikiongozwa na Arusha ilipata umaarufu kwa kilimo haramu cha bangi. Kwa mujibu wa taarifa ya hivi karibuni, shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya dawa za kulevya na uhalifu limeeleza kwamba Tanzania ilifanikiwa kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya kutoka nchi zinazozalisha kwa zaidi ya 90%. Mheshimiwa Rais amesema ni matumaini kwamba maboresho yanaendelea kufanywa kwenye bandari zetu yatajumuisha ufungaji wa mitambo ya kisasa itakayosaidia kubaini shehena zinazopitishwa zikiwa na dawa za kulevya ndani yake. Samia Suluhu Hassan akihutubia katika kilele cha maadhimisho ya kupinga vita vya dawa za kulevya, pia vile vile amesema Arusha wamejisema wenyewe, pamoja na mkuu wa mkoa kajisema mwenyewe, na kwamba hili dude la Arusha ni organic na ni kali mno, lakini mikoa mingine na naona wakuu wa mikoa wapo hapa, Mara wamo kwenye hii, Manyara, Morogoro, Iringa, Ruvuma, Tanga na Kilimanjaro, wote mmeathirika na balaa hili kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo naomba wote mkaweke nguvu katika kulinda jamii na balaa hili. Unaweza kuachia komenti yako pia, nini maoni yako juu ya dude kama alivyosema mama, yani dude akimaanisha bangi. Lakini usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kututembelea kupitia Emp Digital. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na tukutane katika taarifa nyingine.